Amen, amen. Tumpigie Bwana makofi. Hallelujah. Amen, amen. Asante sana. Thank you so much, Pastor Gideon. Let's have our seats kindly. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. How is your morning? It is a good morning, isn't it? Amen. We thank God. I thank God very much for this wonderful day that God has given me this opportunity to share the word. Bwana asifiwe. Na kama vile mtumishi wa Mungu amesema, tutarajie Mungu aseme na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila sikio halijasikia, moyo haujawaza ama kutafakari, hata jicho halijaona. Biblia inasema hiyo ndio Mungu amewekea watu wake. Bwana asifiwe. Amen. Asante sana. Kwa majina, kwa wale hawanijui, naitwa Catherine Jataya. Jataya yuko hapa, kindly wave. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni vizuri kumtambulisha yule alinipea hiyo jina. Hiyo jina si rahisi kupata, si ndio? Ule mtu anaitwa kama hiyo jina nilisikia ni Jakaya Kikwete. Na mimi niliolewa na Jataya Kinama. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana. Nasema asanti hata kwa mama yetu in her absentia, najua anakuja. Aliniambia leo nitashare the word na nikaamini Mungu atanipa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now I want us to open our Bibles in the book of Exodus. The book of Exodus, chapter 33. Exodus chapter 33. I'll start from verse 12 up to verse 16. If you are there, say amen. Amen. The Bible says, Moses said to the Lord, "See, you say to me, bring up these people, but you have not let me know whom you will send with me. Yet you have said, I know you by name, and you have also found favor in my sight." Verse 13. Now therefore, if I have found favor in your sight, please show me now your ways, that I may know you in order to find favor in your sight. Consider too that this nation is your people. And he said, My presence will go with you, and I will give you rest. Verse 15, and he said to him, If your presence will not go with me, do not bring us up from here. Verse 16, for how shall it be known that I have found favor in your sight? And I, sorry, in your sight, I and your people. Is it not in your going with us so that we are distinct? Kila mtu aseme after me, so that we are distinct. I and your people from every other people on the face of the earth. Father, we thank you because of your word, Jehovah. We pray that, Lord, as your word goes forth, it shall bring healing, it shall bring deliverance, it shall bring restoration, it shall bring joy, it shall bring peace to everyone who will hear, Jehovah God, and even more according to your promise, Jehovah Father. We thank you and we bless you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, today I want us to talk something small about abiding in the presence of the Lord. If you are writing somewhere, you can write abiding in the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now, we have read the book of Exodus where Moses is asking God that if he does not go with him, he prefers that he rather It's better if he does not move from where he is. Bwana asifiwe. And we have seen that the Lord tells him that the presence, he's promising him that his presence is always going to be around him or is going to be near him. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma tena ikasema, Mungu alisema my presence will go with you. Lakini Musa akarudi tena akasema, if your presence does not go with us, we are not moving from here. Bwana asifiwe. So what does that mean? According to the way Moses had walked with God, I think he had experienced different, what do I call this? He had had different experiences with God. Akajua kila mara wakati ako na Mungu, huo ndio wakati huwa ako na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anamwambia Mungu, kama uwepo wako hauendi na sisi, hapa hatutoki. Unajua Mungu amekwambia my presence will go with you. God is God. But he wakes up, he opens his mouth again and says, if your presence does not go with us, what does that mean? This is the assurance he has that wherever he will go, he will succeed. Bwana asifiwe. I want us to open in the book of Psalms chapter 16 as we lay the foundation. Psalms chapter 16 from verse 11. Psalms chapter 16 from verse 11. The Bible says, Psalms chapter 16, verse 11. It says, you make known to me the path of life. In your presence there is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore. I repeat, you make known to me the path of life. In your presence there is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore. Bwana asifiwe. Now, this one, in this part of scripture, it tells us the things that we are likely to experience once we are in the presence of God. Number one, he says, when you are in the presence of God, like we are right now, we experience fullness of joy. Kila mtu aseme after mimi, fullness of joy. Kisha akasema, at your right hand are pleasures. Say that word, pleasures. And these pleasures are not for few days. The Bible says, at thy right hand are pleasures forevermore. Bwana asifiwe. Now, when every one of us purposed this Sunday to come to the house of God, I don't know what was in your mind when you are coming here, but I want to tell you something that you are likely to experience if you are expectant in the presence of God. Number one, God does not want you to go back out of that door when you are full of grief and pain. God wants to minister to you because he has promised whenever you come to his presence, there you will find fullness of joy. Bwana asifiwe. God wants you to go outside the door of his house when you are saying, I have experienced pleasures in the presence of my God. Bwana Yesu asifiwe. Maybe you have come here with debts that are calling. You have come here with pain in your body. You have come here having had strife and quarrels with some people. Now that is not your portion as you are leaving the house of God. God wants to minister to you because he says to Moses, it is only my presence that makes a difference. Praise Jesus. It is only the presence of your Father. It is only the presence of the God who loved us even before the foundations of the world were made. It is only the presence of the one who knew us even before we were formed in the wombs of our mothers. It is only the presence of Elohim. It is only the presence of the one who is called Jehovah Jireh, who provides for our needs, that is going to make a difference in our lives. Praise the Lord. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Bwana. Bwana asifiwe. Maadamu anafanya nini?
Anapatikana. Bwana asifiwe. Wakati anapatikana, ni nini huwa anafanyia watu? Haleluya. Maana kama uko na matarajio kama yale, unatarajia uwepo wa Mungu kufanyie mambo siku ya leo, sikudanganyi rafiki yangu, utaenda nyumbani na muujiza wako. Bwana asifiwe. Nataka tuende katika one of our stories in the New Testament, Luke chapter 15. I love this scripture. Luke chapter 15. Luke chapter 15. Are you there? Yes. Luke chapter 15. I want to read a scripture, then I'll read others later. Verse 11. Hallelujah. The Bible says, I will read very fast. It's a story we all know of the prodigal son. And he said, there was a man who had two sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the share of my property that is coming to me. And he divided his property between them. Not many days later, the younger son gathered all that he had and took a journey into a far country. And there he squandered his property in reckless living. And when he had spent everything, and a severe famine arose in that country, and he had begun to be in need, so he went and hired himself out one of the citizens of that country, who sent him into his field to feed pigs. And he was longing to feed with the pods that the pigs ate, and no one gave him anything. Verse 17. And when he came to himself, he said, how many of my father's hired servants have more than enough bread? But I perish here with hunger. Bwana asifiwe. Now let's stop there first. This young man knows what is in the presence of his father. He knows in the presence of his father there is no lack. Hallelujah. Ndio akasema, how much more? How many of my father's hired servants have more than enough bread, but I perish here with hunger? I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son. Treat me as one of your hired servants. And he rose and came to his father. But while he was still a long far way off, his father saw him and felt compassion and ran and embraced and kissed him. 21. And the son said to him, Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son. But the father said to his servant, Bring quickly the best robe and put it on him, and put a ring on his hand, and shoes on his feet, and bring the fattened calf and kill it, and let us eat and celebrate. For this is my son, this my son was dead and he is alive again. He was lost and is found. And they began to celebrate. Praise Jesus. Now, when we go to the presence of the Father, this young man was a very smart guy. He knew where his father is, there is no lack. But now I want us to look at the way the father received him. We are not seeing anywhere a place where the father asked him, wewe ulikuja hapa ukademand upewe sehemu inayokuangukia. Si ni kweli? Haya, kwanza uende uniletee zile ulizotumia, alafu ndo nitaku welcome back. Baba yake hakufanya hivyo, wala hakumuitia kamiti ya wazee waje wamuongeleshe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakumuitia baraza la kumkagua, angalia huyu mtu vile anakaa. Hakuna mahali tunaonesha babake alitaja makosa huyo kijana alifanya. Sijui wewe umekuja na mtazamo gani unapoingia kwenye nyumba ya Mungu. Mungu hana the heart ya kukuhukumu. Mungu hajajitayarisha ili akuje akuambie 2 3 ulifanya. Hapana. Biblia inasema baba yake alimuonea kwa mbali, akakimbia. Kijana alikuwa anakuja amejitayarisha na maneno atakayoyasema, lakini Biblia inasema babake akamuonea kwa mbali. Vile alivyomuona yeye akaanza kutangulia kumwendea yule kijana. Wakakutania mahali. Bwana Yesu asifiwe. Vile wewe umekuja hapa, Naye Mungu alikuja kitambo, mmekutania hapa. Bwana asifiwe. Ako na kusudi na wewe, ana upendo mwingi kwako wewe, hata zaidi ya vile wewe unaona haufai kuwa mbele yake. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Hapa hujakuja kuhukumiwa. Hapa umekuja kupokea msamaha. Bwana asifiwe. Biblia inasema yule baba akaenda mbele zake akamuembrace, akampiga kiss. Tena baada hiyo akasema nipatieni ring. Ring inavaliwa wakati wa harusi, si ndio? Ring ni sign ya upendo. Bwana asifiwe. Akasema lete pete tumvishe. Akavishwa pete. Baada ya hiyo akasema hata lenda ulete robe. Unaona vile Yusufu alikuwa anapewa robe na baba yake. Hii robe iko na sababu. Akaambiwa nende mlete robe, akafunikwa robe. Bwana asifiwe. Kabla hajaanza kuzungumza, Biblia inasema baba yake akasema, na mtafute yule kondoo aliyenona, mumwekee sherehe. Bwana asifiwe. Mungu hana kusudi la kukuintimidate. Mungu ana kusudi la nyinyi na wewe na yeye mupatane. Pigia Yesu makofi. God does not look to intimidate us. If the devil has been ministering that to you, that is the voice of the devil. Because this boy did very bad things. But there is nowhere in scripture where the father starts to tell him about his past. Say, my past is gone. Say that it aloud. Say, my past is gone. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and I will be glad in it. Praise the Lord. So don't let the devil bring up the past before your face. Tell him my past is gone. And the Bible says it's like the east is far from the what? From the west. So if I had sins, they are keeping on flying and flying. Bwana asifiwe. If there are wrong things I have done and I have accepted to come to the presence of my Father, God is telling me my past is gone. It does not matter what you have done. It does not matter what your past has been. Maybe you are an alcoholic, maybe you are a prostitute, or whatever thing that the enemy had used your body to do. The moment you entered that door, you allowed yourself to come into his presence. In his presence, there is no judgment. In his presence, there is fullness of joy. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. In his presence, there is forgiveness. The way this young man received forgiveness. Praise the Lord. In his presence, there is appreciation. He was covered. Let's see what else covers people. The Bible says he took a cloth and covered him. I remember a verse, I think is in Psalms chapter 6 or chapter 7. Let me read for you that one. Don't open. Yes, it is chapter 5 actually. Psalms chapter 5 verse 12. It says, For you bless the righteous, O Lord. You cover him with favor as with shield. Praise God. Wenda hautawekwa lile vazi literally, hiyo cover huyo kijana aliweka, lakini Mungu anakuambia hivi, yeye atakufunika na kitu inaitwa favor. Hallelujah. Pengine maisha uliishi ama mahali ulikuwa haikuwa inaleta shangwe, lakini Mungu anasema hivi, mimi siangalii yale uliofanya, mimi natazamia nikufanye mema. Bwana asifiwe. Anatazamia akufunike na wema. Hallelujah. Do you know many people judge themselves? Watu wengi hujiona vile shetani amewaona na vile shetani alipenda wawe, na kwa sababu ya hiyo huwa inamaliza courage na what do I say, boldness ya wapendwa wengi. Bwana asifiwe. Let us appreciate our mom as she comes. Amen. Amen. Thank you so much. Tusimameni, tusimame. Let's appreciate our mama. Karibu sana mom. Amen. Karibu sana. Amen. Amen. Thank you so much. Haya basi tukae. Asante. Asante. Bwana asifiwe. So we are saying in the presence of God there is no what? Judgment. In the presence of God is joy. In the presence of God is pleasures. Hallelujah.
Now, let's look at something else that we find in the presence of God. In the presence of God, we find healing. Everybody say healing. Healing. Now, let me open a scripture. Let's go to the book of Romans chapter 8. Romans is after the book of Acts chapter 8. Okay, I'm reading from verse 11. Are you there? Wacha nianze verse 10. Inasema, but if Christ is in you, although the body is dead because of sin, the spirit is life because of righteousness. Verse 11, if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ Jesus from the dead will also give life to your mortal bodies through his Spirit who dwells in you. Bwana asifiwe. Now, when we abide in Christ, how do we abide? Now, in the Older Testament, the Bible says there were prophets, there were priests, there were Levites. God spoke to specific people at that time. But after the new dispensation came when Jesus died, the Holy Spirit was the only way that the Christians and the followers of Jesus would feel the closeness of God. The Holy Spirit of God dwells in us. Hallelujah. Now, if the Holy Spirit of God, who is the third in person in kwa utatu wa uungu, is the one who is dwelling in us, these are the things that he will do in us. One that we have just read now, he will give life. Let me read it again. If the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ from the dead will also give life to what? To your mortal bodies. Bwana Yesu asifiwe. Now, wherever God is, wherever Jesus went, the Bible says he did good. Now, if I look at the example of the two disciples, Peter and John, they had interacted with the Holy Spirit in the upper room. They had opened a fellowship where people were coming and they were sharing bread. Not only did they share bread, many people were healed. Now, one thing that they had in them, they had received healing, and also they had received the power to give that healing. Praise Jesus. Now, one thing we also expect when we come to the presence of God is life. And life quickens our mortal bodies, meaning uzima unaimarisha miili yetu. Bwana asifiwe. If you are sick and you are in the presence of God, what is expected of you? It is for you to receive healing. Say amen. Say amen. So maybe you came here and you are unatarajia ukitoka hapa ukimbie hospitali umwambie daktari. Hiyo ni sawa. Lakini hakika sehemu moja ambayo ahadi Mungu ametupatia ni kwamba mahali Roho wake yupo, yeye huisha miili yetu na yeye hutupatia uzima. Sema amen. Bwana asifiwe. Kuwa na tarajio la uponyaji. Kuwa na tarajio la ukiombewa utapona. Uponyaji hufanyika aina mbili. Unaweza ombewa na hapa hapa ukapata uponyaji. Unaweza ukaombewa na ukitoka hapo bado unasikia uko mnyonge, lakini ukifika kwa nyumba unaanza kunotice changes. Unaanza kuona utofauti. Ala, unajua nikienda nilikuwa nasikia hivi, lakini mbona sisikii vile nilikuwa nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile itakuwa instant, hapa utapona. Lakini kwa wengine wanatumiwa neno. Na hiyo neno ikifika huko, by the time unafika nyumbani unaanza kunotice hata hii wiki, ala, niliombewa last week, lakini wiki vile vinavyoendelea naanza kuhisi tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yako uwe na roho ya matarajio. Usikuje mbele za Mungu bila kutarajia chochote. Nakumbuka baba yetu alikuwa akituambia, Bishop, usiende mbele ya Mungu na uwe unatarajia kitu kidogo.
Ni kama kwenda kwa bahari na kijiko. Bahari, ocean, unaenda kuchota maji na nini? Na kijiko. Bwana asifiwe. Yaani uwepo wa Mungu ulio katika hii nyumba yake hivi, usikuje na kijiko unatarajia vitu vidogo vidogo. Haleluya. Kama unasikia maumivu, inua imani yako. Mungu ataenda kukuponya siku ya leo. Bwana asifiwe. Haijalishi ugonjwa uko namna gani, wacha kuwekea Mungu vipimo. Unasema Mungu haponyangi hii, anaponyanga homa. Hata hiyo unayosema Mungu ataenda kukuponya. Bwana asifiwe. Kuna wengi wetu walikuwa na magonjwa sugu, hata kusema waliogopa, lakini wakanyamaza kwa imani na wakamngojea Bwana na Mungu aliwaponya. Hata wewe utapona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya basi. Another thing the presence of the Lord does. I want us to go to the book of Psalms chapter 73 verse 25. Psalm 73 verse 25. Hallelujah. Are you there? Psalm 73 verse 25. I will read. Okay, let me read the screen. The Bible says, whom have I in heaven but you? And there is nothing on earth that I desire besides you. Tuendelee. My flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Endelea. For behold, those who are far from you, everybody say far from you, shall perish. You put an end to everyone who is unfaithful to you. Praise Jesus. Now, the writer of this psalm anamwambia Mungu kwamba wewe Mungu ndio msaada wangu. Wewe Mungu ndio my strength. Praise Jesus. In the presence of God, we receive strength. Everybody say strength. In the presence of God, there is life. Yes, we have said that. But in the presence of God is strength. Now, according to this psalmist, he says, those who are away from the presence of God, there is one thing that is guaranteed for them. They shall perish. Are you hearing that? Anasema, kama mtu ambaye unaishi duniani hii, ukikaa mbali na Mungu, unajitangazia kuangamia. Aha. Anasema hivi kwa mstari wa 26, my flesh and my heart may fail, but God is my strength, is the strength of my heart and my portion forever. For behold, those who are far off from you shall perish. You put an end to everyone who is unfaithful to you. Verse 28 inasema, but for me it is good to be near God. Hebu weka hiyo verse, verse 28. But for me it is good to be near who? God. I have made the Lord God my refuge, that I may tell of all your works. Praise the Lord. Now, what do you value most in your life? Here the servant of God is saying, for him, he has chosen to be near God. Amen. Kuna vitu vingi vimetokea ulimwenguni siku ya leo. Watu wanakimbizana na mambo mengi. Ni mangapi uliyoyapata na hadi wa leo hujaridhika? Maana hairidhishi. Uwepo wa Mungu pekee yake ndio unatosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Watu hukimbizana na fashion mpya zimekuja, wanakimbizana na magari mpya yamekuja, nyumba nzuri zimekuja za siku ya leo, wamekimbizana nao, lakini hadi wa leo hawajaridhika. Kiu haiwezi malizwa na vitu. Kuna kiu moja tu inamalizwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema, for me it is good to be near God. Hebu underline your verse kwa Biblia yako. Verse 28. But for me it is good to be near who? God. I have made the Lord God my refuge, that I may tell of all your works. Hallelujah.
Hallelujah. Hata uwe hauna nyumba nzuri, hata uwe hauna gari nzuri, hauna mavazi mazuri, Mungu anasema hivi, ni vema zaidi wewe uwe umemkaribia Mungu. Bwana asifiwe. For me it is good to be near who? God. Hallelujah. All right, let's open the book of Proverbs chapter 8. How do we get close to God? How do we abide in the presence of God, where these good things are found? Proverbs chapter 8. I want to read from verse 32. Are you there? All right, let's read together. The Bible says, And now, O sons, listen to me. Blessed are those who keep my ways. Hear instruction and be wise and do not neglect it. Let me read from the screen. Blessed are those who listen to me, watching daily at my gates, waiting besides my doors. Let's continue. For whoever finds me obtains what? Favor from the Lord. Let's continue. But he who fails to find me injures himself. All who hate me love what? Death. Correct. All who hate me love death. Now, the presence of God is sought. Turn to your friend and tell them that. The presence of God is sought. Say that. Praise Jesus. And God has said, those who love him and those who seek him, they love life. Eh? Haya, tufungue 105 ya Psalms mstari wa 4. Psalms 105 mstari wa 4. Psalms 105 mstari wa 4 inasema, it says this, seek the Lord and seek his strength. And then you do what? Seek his presence. How many times? How many times? So the presence of God is not an episode. Nilikuwa katika uwepo wa Mungu jana ama last week. Alafu kesho hauna hiyo bidii ya kutafuta uwepo wa Mungu. Mungu anatuambia hivi, kwa usalama wetu, we should seek his presence how much? Continually. Praise the Lord. We seek his presence. When we are continuous in his presence is when we will manifest these wonderful things we are talking about. Is when we shall have the joy of the Lord. Is when we shall enjoy pleasures. Is when we shall walk in the power of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. As a matter of fact, if you want to be filled of the Holy Spirit, you have to be consistent in seeking who? The Lord. Praise Jesus. Some of us, maybe there's a habit that has been sticking on you for such a long time. You don't like it. It makes you to feel ashamed. But can I give you good news? If you are consistent in seeking the face of God, I will give you a surprise. Hata itakuwa sio lazima mtu akuwekelee mikono. Kwa kujitahidi kumtafuta Mungu, Mungu atakukomboa pahali ulipo. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa wavuta sigara hodari na wakamwamini Mungu, wakiambia watu waombee, lakini pia nao wakajipenda kujiombea, na Mungu aliwaweka huru. Bwana asifiwe. I remember Joyce Meyer saying that she started smoking when she was 9 years. 9. She used to conduct Bible studies in her garage smoking. Anaweka puff moja, anaambia open the book of Genesis. Teacher, are you serious? I'm very serious. I have taken the words from the horse's mouth. But she believed God. And God set her free. Bwana asifiwe. Hata wewe usionee haya ama uone hii kitu ndio naona itanipeleka kwa shetani. Hauendi kwa shetani ukijikaza kumtafuta Mungu. Hiyo dhambi imekushikilia kwa ugumu hivyo itaachilia. Sema amen. Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa ni wafanya dhambi mbaya za usherati, lakini wakajicommit kumtafuta Bwana. Walikuwa wamelemewa pornography, vitu za aibu aibu, lakini wakajitahidi wakamtafuta Bwana.
Leo hii ni watumishi wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Usikubali kitu ambacho Mungu anakupatia power over kikawa ndicho kitakuangamiza. Tafuta uwepo wa Mungu. Unaweza kuwa uliomba mara ya kwanza na ukashindwa. Umeomba mwezi mzima lakini hauoni utofauti. Hata miezi miwili imepita lakini hakuna mabadiliko. Habari njema ninakuletea. Usife moyo. Jikaze kumtafuta Mungu. Hapo umekazana, Mungu anaenda kutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri miaka 400 ni kidogo watu wakiwa kwenye utumwa? Bwana asifiwe. Miaka 400 watu wakiwa kwenye utumwa. Na siku moja Mungu aliwatokelezea. Miaka 38 umeketi kando ya birika, watu wanapona, wewe hujawahi pona. Kazi yako ni kusukuma na kuweka kwenye kivuli na kurudishwa tena kwenye jua, ukijaribu kuingia kwenye birika. Lakini siku moja Yesu alimtokelezea. Sema amen. Siku yako itafika na Yesu atakuonekania. Usikufe moyo eti kwa sababu umejaribu mara 7 inashindikana. Hapana, jaribu hata mara 700. Bwana asifiwe. Jaribu tena, jaribu tena na tena. Mungu ataenda kukutendea muujiza. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu unavunja nira zote za shetani. Haleluya. Mtu anaanza namna gani? Unaanza kwa maombi ambayo umezoea, yale kidogo kidogo. Kisha unaanza kukua katika maisha yako ya maombi. Usitarajie kupigiwa makofi na watu unapomtafuta Mungu wako. You know, some people, they like audience that you'll see you praying and say, oh, you are very prayerful. My friend, this is about your life. Are you hearing what I'm saying? You fail today, get there tomorrow. You fail again, get there tomorrow. Today I did 5 minutes, tomorrow I do 10. The other day I did 10, but I forgot to pray. It's like I backslided. No, I wake up, I continue, I continue, I continue. Before people realize I'm speaking in tongues. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. I have been failing so much. I have trained myself, I fail. I train myself, I fail. I again and again. But let me tell you, by the time you are finished with your, God is helping you. God is destroying things that are in your life. God is uplifting your spiritual man. My friend, you will become a power force. Hallelujah. Wacha kujidharau. Wacha kujiona wewe ni duni. Ati ni lazima uende utafutie watu wa kuwekelee mikono na miguu. Jikaze mwenyewe kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tutapata revelations za ajabu kutoka kwa mdomo wako ambazo hatukuzijua. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu umefanya bidii. Wewe ni mtu ambaye Mungu amemfanyia kazi. Ai, praise the Lord. Are we together? The power, the presence of God brings a change in every man's life. Praise Jesus. All right. Now, we have said in the book of Proverbs, the Bible says God is sought. Those who watch daily at my doors. So it means it's not something I'm doing today and then tomorrow I go sleep. I do it daily. And again daily. Psalms 105 imetuambia, he who seeks his presence continually, meaning there is no place for stopping. Ukistop siku moja ama wiki moja, unapatanga ni kama umerudi zero. Si ndio? Lakini ukikeep going, unapata strength inaendelea pia kugrow. Very good. Bwana asifiwe. Now, open Isaiah 26 verse 3. Let's read that one. We are almost through. Isaiah 26 verse 3. And we are asking ourselves, how do we dwell in the presence of God? So number one, we have said we seek him continually. Now, number two, the answer we are getting it from this verse. It says, you keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. Everybody, let's read together. You keep him. You keep him in perfect peace. Whose mind is stayed on you, because he trusts in you. Now, God here is focusing on the mind.
That my mind should continually be fixed on Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. How many things are occupying our minds today? The devil, in his own foolishness or wisdom, I don't know what I will say, he brought a gadget we all have. It's called a phone. Nakwambia pasi, mtu anaweza kaa na simu ni kuisugua tu, ni kusugua ama ni kupush. Unafanya hivi. Na upate masaa 2 zimeisha tu, wewe uko tuko hii form. Wewe, mkeo, mumeo, watoto, kila mtu ako kwa gadget. Haleluya. Lakini Mungu anasema ati atamweka kwa amani yule mtu akili yake haiko modili hii. Huko akili yake iko modili ya kumtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukataeni kufanywa kuwa robots. I say that even myself. Tukatae ati ninajua vitu vingi sana na sijajua kitabu ya Leviticus yote inasema nini. Umeokoka miaka 20 na haujawahi soma Biblia mzima. Ai. Kijana wako aliokoka juzi na Biblia yote anaijua. Hapana. Tutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye amejua kutumia. Unajua watoto wa siku hizi wako na knowledge ya technology, sisi hatuko nayo, si ndio? Lakini wapendwa, tusiwe shetani atatuchezea kiasi ya kwamba hatujui maandiko, lakini tunajua mambo sana ya dunia. I think it's in the book of Corinthians inasema uwe foolish kwa the things of the world, lakini uwe wise kwa the things of God. Praise the Lord. Praise the Lord. What is your mind set on? What you spend your time doing, that is where your mind is. If you will only spend your time with God for 30 minutes and the rest of the free time that you have, you use it on a gadget, my friend, we are heading on the wrong direction. Praise the Lord. Let's fix our mind on Jesus. Let us fix on our mind on Jesus. The Bible says, if I stay my mind there, the exchange I will get is perfect peace in my heart. Ni nani yako hapa na hataki amani? Hakuna. Amani ni ya muhimu, si ni kweli? Sasa Mungu anatuambia hivi, tukiweka mambo mengine kando na tumtazamie yeye, haya basi amani itatujaa mioyoni mwetu. Bwana asifiwe. Haya, twende kitabu cha namalizia, poleni. Psalms 19. Psalms 19 from verse 7. Hata ule wimbo unasema uweponi mwako kuna amani. Napenda, napenda nikae nawe, e Bwana. Haya, we are in Psalms 19 verse 7. Haya, tunasoma inasema, the law of the Lord is perfect, reviving the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Continue. The precepts of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The rules of the Lord are true and righteous altogether. Endelea. More to be desired than what? Say that again, than what? Even much fine gold. Sweeter also than honey and drippings of the honeycomb. Continue. Moreover, by them your servant is warned, and in keeping them there is what? There is great reward. Let's go to Who can discern his errors? Declare me innocent from hidden faults. Continue. Keep back your servant also from presumptuous sins. Let them not have dominion over me. Then I shall be blameless and innocent of great transgression. Let's finish verse 14. Let the words of my mouth, everybody, and the meditation of my heart be acceptable in your sight, O Lord, my rock and my redeemer. Bwana asifiwe. The words of the Lord are to be desired more than gold, more than fine gold. Praise Jesus. What is it that you have desired to have? God is telling you, if you want to dwell in his presence, desire his word more than gold. More than anything you have desired, let us desire to be in his presence by reading his word. Praise Jesus. Then he has said he will keep us from presumptuous sins. Presumptuous sins, sijui nisemeje kwa Kiswahili, ni zile dhambi mtu anazifanya kwa ucarelessness ama ni gani hizi? Presumptuous. Okay, tutaangalia kwa Biblia. Iko, asante. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi. Haya, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi sana kosa lililo sina kosa lililo kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wote tunakaa katika neno la Mungu, imagine linatuondolea dhambi. Bwana asifiwe. Tena imesema kiburi. Haya. Praise Jesus. Wangapi wanatamani uwepo wa Bwana? Haleluya. Tutaimba huo wimbo alafu tusimame. Uweponi mwa, tusimameni tafadhali. Kuna amani, napenda, napenda nikae nawe Bwana. Sema uwepo, uwepo ni mwako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Amani napenda, napenda nikae nawe Bwana. Sema uwepo, uwepo napenda, napenda nikae Napenda uinue mikono yako mbele za Bwana. Pengine ulikuja katika ukumbi huu ukiwa haujisikii vizuri. Kuna hitaji ambalo ulitazamia Mungu akutendee siku ya leo. Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana na kwa imani ukamwambie Bwana hakutane na hitaji lako. Biblia inasema ya kwamba katika uwepo wake kuna furaha. Biblia inasema katika uwepo wake kuna fadhili, kuna amani, kuna uponyaji. Katika uwepo wake mibade zinaondolewa. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, leo nimekuja. Baba, ninaomba unitendee hili na hili Bwana. Neno lako limenihakikishia ya kwamba Bwana unatazamia kuwa na mimi. Kama vile mwanampotevu alionekana na baba yake kwa umbali na baba yake akamkimbilia, ndivyo hivyo Mungu na yeye anakukimbilia siku ya leo. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana siku ya leo akutendee. Iwapo uko mgonjwa, kamata mahali panauma na mwambie Bwana, hapa panauma, Mungu niponye, niponye Bwana. Omba Baba Mungu wangu wa rehema, nitendee kama vile umewatendea wengine.
Fungua kinywa chako.